Bila shaka watu hupenda mchezo sana. Unaona mtu anakuja, anakuchezea, anakuambia we uko hivi na hivi, wewe ni mjinga, wewe sijui unakaa namna gani, we hufikirii, au anakuita majina ingine sitaki kutaja hapa, ni kwa sababu ni ya aibu. Yaani watu hupenda sana mchezo, lakini ni vizuri yeye yenyewe kucheza cheza, lakini kuwa unaangalia ni nani unachezea. Unaweza kuwa unachezea mtu ambaye atapinduka wewe na akufanyie mambo hungefikiria, kwa sababu wewe unaona ni mtu kama wale wengine, kumbe anakugeuka na anakumalizia. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri kuwa unacheza cheza na watu, kuwaongelesha vile unataka, kuwatusi vile unataka kuwatusi, lakini kuwa unajua siku moja utakutana na mtu ambaye hajui hayo mambo, kile atakufanyia hata wewe utabaki umeshangaa na useme wenyewe umekutana na dume. Yaani watu wache hiyo mchezo, mchezo, mchezo kila wakati. Unakuta mwanamke wewe humjui ni wa kutoka wapi, unaanza kumuongelesha maneno, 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 unamuongelesha. Siku moja utashtuka, kumbe ni polisi mkubwa, kumbe ni sergeant mkubwa. Kile atakufanyia hata wewe utabaki ukishangaa, useme kumbe wanawake tunawaonaga ni wanawake, kumbe wanaweza geuka wakawa watu wabaya. Pengine hata wewe ni mwanamke, unaenda unakuta kijana hivi hivi, kijana unaona anatembea, ni kama hana shughuli, unaanza kumtusi, unaanza kumwongelesha vibaya vibaya, kumbe hata yeye ni askari mkubwa, lakini vile amekaa huwezi fikiria ni askari. Akufanyie kitendo hungeamini, uanze kusema na huyu kijana si namuonaga huku akicheza na vijana wale wengine, sikuwagi nikifikiria anaweza kuwa namna ile. Ni kwa sababu wewe umezoea kuchezea watu, kutukana watu, yaani kuona kila mtu ni wa kuchezewa, kila mtu ni wa kutukanwa, kila mtu ni wa kuitwa yale majina watu wamezoea kuita watu, mpaka nashindwa kama watu wengine ni watu wa Mungu au ni wa wapi. Yaani unaona mtu ameokoka, lakini yale majina anaashiria, yale vituko anafanya, unashangaa huyu anahubiri injili ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu Yesu Kristo hakuwa namna hiyo, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa akikuongelesha unasikia ni mtu mzima anakuongelesha. Lakini unakuta watu wengi wanahubiri ati ni injili wanahubiri, ni nyimbo za injili wanaimba, wanatunga nyimbo, lakini akishtuka unasikia ile maneno ameashiria, unatafuta shimo uingie, ni kwa sababu hukuwa ukifikiria huyo madam anaweza ongea hivyo, huyo mzee anaweza ongea hivyo. Ni kwa sababu wewe unajua watu ambao wameokoka ni watu wa kuchunga ni ndimi zao, ni watu wa kuchunga yale maneno wanaongea. Lakini kumbe unashtuka hata afadhali wale hawajaokoka, kwa sababu wengine hawawezi wakaashiria maneno kama yale. Yaani unaweza kuambia mtu unafanya vibaya, lakini pia anaongeza hayo majina kukuita. Sasa unashindwa, na huyu ni nini? Ni nini inamsumbua? Anaelekea wapi? Huyu ni nini? Ni nini anafundisha? Na hiyo maneno ni ya nini? Nani alimfundisha? Yaani, na hiyo maneno ilikuwa inaashiriwa na kina babu wa zamani, shosho wa zamani, ndio walikuwa wanaashiria maneno kama yale. Yaani maneno mtu anaongea, unaangalia huyu mama, unaona amevaa vizuri, ni very smart lady, lakini yale maneno anaashiria, hata wewe unashindwa, na ni kwa nini nilikuwa namuogopa? Ni kwa sababu nilikuwa nafikiria ni mtu anajishuka sana, ni mtu ambaye ana akili zake ni timamu, kumbe ni mwenda wazimu. Yaani yale majina anaashiria, unaona huyu mtu hakuna haja ya kumpatia heshima. Unampatia heshima ya nini? Kama anataka heshima, aache kuashiria vipande vya maneno kama yale anaashiria. Mi nataka kusema watu wajichunge sana, na kuna watu wanapenda kuongea mambo ya Yesu Kristo ni kama mtu wa kuchezewa, lakini hebu nikuambie, Yesu Kristo si wa kuchezewa. Yesu Kristo ni vile ananyenyekea, akiamua kukutendea jambo baya atakutendea mpaka hata wewe ushangae. Yesu Kristo si mwanadamu kama wewe. Yesu Kristo si kama baba yako au babu yako umchezee, yani uanze kusema huyu alikuwa hivi, yani hata unamuita gomi. Yesu Kristo si gomi. Yesu Kristo mwenyewe ni Mungu, ni Mungu. Na Yesu Kristo hayuko kaburini kama babu yako au nyanya yako. Yesu Kristo ako mbinguni, na Yesu Kristo tukimhitaji huwa anatusaidia, lakini ni lazima apewe heshima. Ninaambia wale wanazoea kuongea mambo ya yani custom zao, unasikia mtu anaongea anasema Yesu Kristo ni gomi, sijui watu gani ni gomi. We wacha hiyo maneno. Ikiwa unataka kuongea gomi, ongea juu ya ndugu yako, ongea juu ya mama yako au baba yako, lakini Yesu Kristo tafadhali wachana na yeye. Ni kwa sababu ni vile umemkataa, anakutaka ndio hubiri injili yake, ndio ueneze hilo neno, ndio ueneze hiyo injili. Lakini wewe kwa sababu umekula ukashiba, unaanza kumuita majina, unaanza kusema ni wagomii hii. Aa, Yesu Kristo hayuko hivyo. Na hebu nikuambie, Yesu Kristo si mchezo, na akiamua kukutandika atakutandika na hautamuona, lakini utasikia umetandikwa cha kweli. Kwa hivyo wale wanachezea Yesu Kristo waache hiyo maneno, wanene kile wanataka kunena, lakini Yesu Kristo waachane na yeye, ni kwa sababu ni mwokozi wetu. Damu yake inatushuka, damu yake imetosha. Wacha hiyo ya mbuzi mnaenda kuchinja na hakuna kitu inafanya. Mnaanza kusema huyu baba anakuwa mgonjwa kwa sababu ya hiki na kile. Yaani hii matoaji haiishi, lakini ya Yesu Kristo huwa inaisha. Ni kwa sababu alitandikwa msalabani, akamwaga damu au akatokwa na damu kwa sababu yangu na wewe. Lakini ubaya, watu wengi huwa wanataka kumchezea. Mpendwa, ninajua unanisikiliza na usiseme sikukuambia. Wacha kuchezea Yesu Kristo, wacha kuongea mambo ya kama ya kumchezea, wachana na yeye. Ukiwa hutaki mambo yake, we nyamaza, ongea kwa hizo gomi zingine unataka kuongea, gomi ya nyanya, gomi ya baba yako, gomi ya ndugu yako. Ukitaka kuongea, ongea kwa hizo gomi unataka kuongea. Lakini hebu nikuambie kwa hakika, Yesu Kristo si mkabila, Yesu Kristo si Muisraeli, Yesu Kristo si Mkikuyu. Yesu Kristo ni wetu wote, sisi wote. Wale ambao wanamhitaji watamuona na wataona matendo yake. Lakini wewe ukiwa humhitaji, we nyamaza tu, enda ukakunywe pombe zako huko, hebu enda ukachinje mbuzi zako huko, na hakuna wakati zitakusaidia. Tutakuwa tukikuona ukitusiwa na wale wengine ambao ni wa rika lako, wanakuambia uko hivi, uko vile, uko vile, lakini ni kwa sababu hujatafuta Yesu Kristo ambaye atamaliza hiyo kiu chako, kiu cha kunywa damu ya mbuzi, kiu cha kunywa damu ya watu. Atakumalizia ukimkubali. Ni kwa sababu mwenyewe ako na nguvu ya kumaliza hiyo kiu. Hebu nikuambie, Yesu Kristo ukimhitaji atakutendea na atakufanyia mambo mazuri. Alitendea yule mama Msamaria, alikuwa kwa kisima, na wakati alisikia akaokoka na akatendewa mambo mazuri, na ile kiu alikuwa nayo ya wanaume, hakuwa anatosheka na mwanaume, hiyo kiu Yesu Kristo akaimaliza.
Hata wewe ninakuona vile unapenda kula mbuzi, kula mbuzi, kula mbuzi. Yesu Kristo atakumalizia hiyo njaa, uwe kukitosheka na sahani moja. Uache kufuatana na watu wengine huko mkitafuta kule mbuzi inakuliwa, ukitafuta ni nani hajatoa mbuzi, na ukute Yesu Kristo amekupatia mbuzi nyingi, amekupatia utajiri mkubwa. Huhitaji mbuzi za watu wengine. Utakuwa ukichinja mbuzi zako, unakula mwenyewe na unapatia watu wengine. Lakini we fikiria saa yote unataka watu wengine watoe mbuzi. Kwa nini unataka hivyo? Ni kwa sababu uko na njaa ya nyama, na huyu Yesu Kristo ukimkubali atakumalizia hiyo njaa ya mbuzi, hiyo njaa ya damu ya mbuzi, hiyo njaa ya nyama, ukule mpaka utosheke, ukule na familia yako mpaka utosheke, na ushindwe ni nini huwa inakusumbua. Lakini ubaya, wewe unaongea mambo mabaya ya Yesu Kristo. Yesu Kristo yule anaweza okoa wewe. Yesu Kristo ambaye anaweza kata hiyo minyororo umefungwa nayo, yaani kuwa ukienda kuombaomba watu watoe mbuzi, yaani na ni kuomba, unaomba nyama, you are a beggar. Hiyo spirit Yesu Kristo ataimaliza, na wewe utabaki ukiwa huru, ukikula chakula yako unatosheka, ukikula nyama yako unatosheka, ukikula kile unakula unatosheka. Ni kwa sababu uko huru, huna shida. Lakini watu wengi wanataka kukaa wakiitisha wale wengine, we hujatoa mbuzi ya wazee, we utatoa mbuzi wakati gani? Mpendwa, huoni umefungwa? Huoni hukai vile inafaa? Nani alikufundisha ni lazima ukule mbuzi ya wenyewe ndivyo utosheke? Ni nani alikufundisha ni lazima ukae ukiambia wazee watoe mbuzi ndio mkule nyama? Hapana, twende tumtafute Yesu Kristo, kwa sababu alitandikwa msalabani kwa sababu ya mimi na wewe, ndivyo tuwekwe huru kwa mambo yote. Tukiwa tunataka nyama, tunamwambia tunataka nyama, na bila shaka atasupply, ikiwa ni yeye aliumba viumbe vyote viko ulimwengu huu, ikiwa ni yeye alikuumba, ikiwa yeye ndiye alikupatia hiyo uhai uko naye, ni chakula atashindwa na kukupatia? Ni nyama atashindwa na kukupatia? Hapana, atakupatia. We mtafute na mtafute kwa bidii na uanze kuhubiri injili yake, na utaona hayo mambo yote inakusumbua ataimaliza. We barikiwa ukienda kumkubali Yesu Kristo. Barikiwa na ujue Yesu Kristo hayuko kaburini, amefufuka na anagojea tu yule atamkubali aanze kumtendea wema. We jua kitu kimoja, Yesu Kristo hayuko kaburini tena. Barikiwa sana mpendwa.